Mwenyekiti wa CCM mkoa wa Tanga Rajabu Abdalla amefanya mkutano na wazee wa mkoa wa Tanga. Lengo ni kusikiliza changamoto zao na kupokea mawazo ya wazee ili kukiimarisha chama. Akizungumza na baadhi ya wazee, mwenyekiti wa CCM mkoa wa Tanga Rajabu Abdalla amesema katika maendeleo ya kukuza uchumi upo mchango mkubwa wa wazee, naye atashirikiana na wazee katika kukiimarisha Chama cha Mapinduzi mkoa wa Tanga.
Lakini unaposema awamu hizi zilifanya kazi za kimaendeleo kwa awamu na nyakati tofauti, sio rais peke yake na baraza lake la mawaziri, ni ushirikiano wa Watanzania wote kuanzia wakati ule. Manake tunaposema haya tunamaanisha wakati wa ujana wenu nanyi mlisaidia marais wetu kwa awamu tofauti, kwa nyakati tofauti, kwa nafasi tofauti. Hata wale waliokuwa wakulima walilima kwa tija ya taifa letu, waliokuwa wafanya biashara wafanya biashara kwa tija ya taifa letu, waliofanya kazi maofisini kama marasi, kama wakuu wa wilaya, kama madedi na kadhalika, bado mlitoa mchango mkubwa sana kwenye taifa letu wakati wa ujana wenu. Leo tunaposema tuna maendeleo makubwa kwenye taifa letu, tusijitoe ufahamu, lazima tuheshimu mchango wa wazee wetu. Nguvu kubwa mliotumia kwenye kuimarisha uchumi wa nchi yetu na nguvu kubwa mliotumia kwenye kuimarisha chama chetu, Chama cha Mapinduzi, na kabla ya hapo TANU na ASP, hatuwezi kudharau mawazo na hekima zenu na busara zenu. Waswahili wasema isiyokongwe haivushi. Nyie ndio wakongwe wetu, lakini nahitaji busara na hekima zenu kwenye nafasi hii ya uongozi mlionao kwa sasa. Sipendi nijidanganye, wala hatupendi kujidanganya kama Chama Mapinduzi mkoa wa Tanga kwamba eti sisi kwa kuwa mezani kwetu tuna katiba ya Chama cha Mapinduzi, kwa kuwa mezani kwetu tuna miongozo ya Chama cha Mapinduzi, eti hii inatosha kwenye kukiendesha chama hiki na kukiimarisha. Tutajidanganya. Lakini hata kama hiyo ni kweli, ndio katiba hii hii ya chama chetu ambayo imetambua uwepo wa wazee wetu ndani ya chama chetu. Tumejipanga kukiimarisha chama chetu kiuchumi na kisiasa, kwa sababu naamini ili tuimarike kisiasa lazima tuimarike kiuchumi kwanza. Tusipoimarika kiuchumi hatutaimarika kisiasa. Tusipoimarika kisiasa, haya tunaowaambia ya kuwasaidia wazee wetu kuwasimamia mpate haki zenu hayataweza kufanyika. Kwa lazima tuimarishe uchumi wa chama chetu ili chama chetu kuwe imara mkoa wa Tanga, ili wazee wetu na wengine wote wapate haki zao katika mkoa wetu wa Tanga. Kwa tumejipanga na hilo. Lakini pia tumejipanga kwenye kuhakikisha tunaisaidia serikali kwenye swala zima la mmomonyoko wa kimaadili. Na katika hili nyinyi wazee wetu ndio haki yenu hasa, ndio wajibu wenu hasa wa kutusaidia. Na bahati nzuri viongozi wa dini humu wamo. Tukiwa na maadili mema, basi sisi kwenye siasa huku tutasema tu rushwa ni adui wa haki.
Katika kuimarisha Chama cha Mapinduzi mkoa wa Tanga, mwenyekiti wa CCM mkoa huo amesema migogoro ya ardhi ni moja ya changamoto katika mkoa huo, naye atahakikisha wazee ni mojawapo wa msaada katika kutatua migogoro hiyo.
Wazee wangu, kwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Tanga, kama nilivyosema, pamoja na maendeleo makubwa yaliyopo yanaendelea kutekelezwa, lakini changamoto nazo huwa hazikosekani. Miongoni mwa changamoto zilizopo katika mkoa wa Tanga ni swala zima la migogoro ya ardhi. Tumeenda yenyewe baadhi ya maeneo, hatukutaka kusimuliwa. Watu wamefika wakati wakulima na wafugaji wanauana, wanachomeana mali zao, pikipiki, watu wanatiliana moto. Ukikaa hapa mjini, yanayoendelea vijijini huwezi kuyajua, huwezi kuyafahamu.
Kwa upande wao wazee waliohudhuria kikao hicho wameahidi kushirikiana na uongozi wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Tanga wakati wote.
Kwa hiyo wewe mwenyekiti una nguvu, umejitambulisha juu ya wazee hawa, baadhi yao wengine hawakuja, watakwenda waambie wenzao. Na wilaya pia nayo nawaambia msikae, msibweteke. Ndani tumewachagua kule, msibweteke. Mwende, kuna kero, sio kero za kiserikali, kero za wananchi. Kwa hiyo tumekusikia bwana Rajabu, tumekusikia.
Mmomonyoko wa maadili ni mkubwa, lakini kwa nini mmomonyoko utendeke na wazee tukiwepo na kuyashuhudia? Naunga mkono mawazo ya watumishi wenzangu waliozungumza kwamba kweli maadili na iwe sehemu yetu wazee kusimamia. Najua maadili yanaondoa laana katika nchi. Watu wanapokuwa wana maadili bila kujua wanaibariki nchi, lakini maadili yakimomonyoka, laana haitaikosa nchi. Kwa hiyo tusimamie maadili.
Naomba kiongozi wetu wa wilaya ya Tanga ufanye kama anawafanya mwenyekiti wako mwenzako wa mkoa, uwatembelee katika kata, katika matawi, ili ukiimarishe chama katika wilaya ya Tanga. Chama ni dhaifu Tanga. Tunao viongozi ambao kwamba tunaona ni viongozi lakini ni kuwekwa tu. Wengi wa viongozi wamewekwa wekwa tu. Pita uhakikishe kwamba shughuli za chama zinafanyika katika wilaya ya Tanga. Uchaguzi unaokuja ni uchaguzi wa vyama vingi, sio kama huu uliopita. Tusipofanya makini tuweza tukapigwa chini. Tuhakikisheni tunajiimarisha katika chama chetu ndani ya wilaya ya Tanga, na viongozi wetu ndani ya kata zetu hizi wanafanya kazi sawa sawa. Kwa hiyo nakuomba sana mwenyekiti wangu wa wilaya uhakikishe jambo hili linafanyika. Kwa kweli nakushukuru sana mwenyekiti wa mkoa kwa kutuamsha.
Pamela Chaula, Tanga TV Online.